Haya mtazamaji, hayo ni ya Mwanza katika duru la kisiasa. Tukiwa bado hapo hapo katika duru la kisiasa, huko Igunga, Tabora, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Dalali Kafumu ameweka bayana kuwa hana nia ya kukata rufaa licha ya kutoridhishwa na maamuzi ya Mahakama Kuu Kanda ya Tabora iliyotengua ubunge wake. Kauli ya Dr. Kafumu inakuja ikiwa zimepita wiki 3 tangu kutolewa kwa hukumu hiyo ambayo binafsi anaitazama kwa jicho la kisiasa. Mwandishi wetu Margaret Ngule ameandaa taarifa ifuatayo.
Dr. Kafumu ametoa kauli hiyo katika kijiji cha Itumbi, mahali alikozaliwa, kwenye mahojiano maalum na Star TV, mbali wa kilomita 34 kutoka mji wa Igunga.
Vitu vyote vilivyotumika havikuhusu. Kwa kweli nilijisikia kukata tamaa kidogo, na nikasema labda ndani ya moyo wangu kwamba hasiwezi kukata rufaa. Lakini nilivyoenda Dar es Salaam nilishauriana na viongozi wangu na chama kikasema sisi tutakata rufaa kwa niaba yako, kwa maana ya kusimamia jambo lenyewe kwa fedha na kwa muda.
Kafumu, kamishna wa zamani wa madini nchini, anasema iwapo Chama cha Mapinduzi CCM kitakata rufaa na akashindwa, ataendelea na majukumu mengine ya kulitumikia taifa. Benedict Kafumu, ambaye ni mtoto wa mwanasiasa huyo, licha ya kuwa yeye ni daktari na ni mwanasiasa, akiwa mwanachama wa umoja wa vijana wa CCM UVCCM, anaitazama siasa ya wakati huu kwa dhana ya chuki ikilinganishwa na enzi za Mwalimu hayati Julius Nyerere.
Nimegundua kwamba siasa ni lazima unapokuwa unaifanya kidogo ufanye mambo ambayo naweza nikasema sio mambo ambayo kidogo hata kwenye Biblia hayapo. Kwa siasa za Kitanzania nilizoziona ni siasa zinazohitaji maneno mengi, chuki, uongo, udanganyifu.
Wakati huo huo, Dr. Kafumu pamoja na mtoto wake Benedict wamenusurika katika ajali ya gari Jumatano hii kwenye kijiji cha Mwisi wilayani humo, huku hali zao zikiripotiwa kuendelea vizuri licha ya baadhi ya mitandao ya kijamii kuripoti kuwa amefariki dunia. Katika hatua nyingine, katibu wa uchumi na fedha wa CCM Mwigulu Nchemba amewaambia wakazi wa Igunga kuwa chama hicho kiko kwenye mchakato wa kukata rufaa.
Sababu zilizosababisha matokeo yatenguliwe, eti matokeo yametenguliwa eti kwa sababu binadamu wenye shida, wenye njaa eti walipewa chakula.
Katika sakata hilo, Joseph Kashindye alikuwa ni mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alishinda rufaa hiyo kutokana na madai 7 kati ya 17 aliwasilisha mahakamani hapo.
Asante Margaret Ngule kutoka huko Dodoma.
Haya mtazamaji, sina shaka hii itadhibiti wale wanaokunywa, madereva wanaokunywa kilaji kwa lugha ya mtaani siku hizi inavyoitwa kilaji, sio pombe tena. Tukiendelea na taarifa yetu ya habari, hali duni ya uchumi kwa nchi nyingi za Kiafrika ni moja sababu kubwa inayosababisha bara hilo kushindwa kuwa na sera bora za kulinda mazingira na hivyo kuchochea kuzorota kwa jitihada za kukabili uharibifu. Kutokana na hilo, nchi za Afrika hazina budi kutilia mkazo uimarishaji uchumi ili kukabili tatizo hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Hayo yameelezwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal wakati wa ufunguzi mkutano wa mawaziri wa mazingira wa nchi za Afrika uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa AICC jijini Arusha. Dr. Bilal amesema kuwa kutokana na hali duni ya uchumi, bara hili limekuwa rahisi kuathirika na athari za uharibifu wa mazingira kutokana na kushindwa kuhimili athari hizo. Hivyo kama njia ya kujikwamua katika tatizo hilo ni kuimarisha uchumi.
Kuzidi kutilia mkazo uhifadhi wa mazingira, lakini vile vile ukuaji wa uchumi katika lile lugha tunasema uchumi wa kijani, maana uchumi ambao utahakikisha kuwa tuna protect environment yetu, mazingira yetu tunayahami na madhara yote yanayotokea, lakini vile vile tunaleta maendeleo katika jamii.
Rais wa Baraza la Mawaziri wa Mazingira wa nchi za Afrika ambaye ni waziri wa nishati na mazingira wa Mali, David Sagara, amesema pamoja na kuwa na changamoto ya nchi wanachama kuchelewesha michango yao, lakini baraza hilo limejitahidi kusimamia shughuli za mazingira barani Afrika na kutoa rai kwa nchi wanachama kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa baraza hilo ili kuliwezesha kufanya kazi nzuri zaidi.
Ufunguzi wa mkutano huo pia umehudhuriwa na makamu wa rais wa Komoro Fuadi Muhaji na mkurugenzi mkuu wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP Achim Steiner. Katika ufunguzi huo pia Tanzania ilikabidhiwa tuzo kutoka Umoja wa Mataifa kwa kutambua jitihada zake katika utunzaji wa tabaka la ozone.